Sisi tukasema uamuzi huu ni wa serikali na hatuwezi kurudi nyuma, lazima kima cha chini kilipwe kama serikali ilivyoelekeza.
Amesema mwajiri yoyote atayekwenda kinyume na uamuzi huo wa kupandisha mishahara ya kima cha chini kutoka shilingi 250,000 hadi 300,000 atakuwa amevunja sheria za nchi na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Amesema serikali haijakurupuka kupandisha kima cha chini cha mishahara, bali imefanya hivyo baada ya uchambuzi wa kina wa hali ya upandaji wa maisha nchini na kuwataka waajiri ambao hawajatekeleza sheria hiyo kutekeleza mara moja. Naye mwenyekiti wa ZAP ndugu Amer Mwadini Nahoda ameiomba serikali kuwamilikisha shamba la mipira la Kichwele wafanyakazi wa zamani, kushughulikia nyongeza za mishahara ya mabaraza ya miji Pemba, pamoja na kushughulikia malalamiko ya mishahara ya maktaba kuu.
Itakuwa kile. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba labda leo tunaweza tukapata ABC.
Akizungumzia kuhusu ombi la wafanyakazi wa shamba la mpira la Kichwele la kutaka kumilikishwa, makamu wa pili wa rais amesema serikali bado inalifanyia kazi ombi hilo na itakapoona inafaa itafanya hivyo. Kwa upande wa malalamiko ya nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi wa mabaraza ya miji ya Pemba, Bwana Seif amesema serikali italipatia ufumbuzi suala hilo hivi karibuni na kuwataka wafanyakazi hao kwa sasa kuendelea na kazi zao kwa moyo mmoja. Amesema azma ya serikali ya kuwajengea mazingira mazuri wafanyakazi wa mabaraza ya miji ipo pale pale. Kuhusu mishahara ya taasisi za serikali zinazojitegemea ikiwemo maktaba kuu, makamu wa pili wa rais amesema serikali itatoa mwongozo wake baada ya kukutana na bodi zote za taasisi hizo.
Moja hizi bodi hizi kama za ZRB, bodi labda shirika la umeme, bodi za nyingine, wao wakikaa kwenye bodi wanajiamulia wenyewe, walikuwa wanajiamulia wenyewe mambo yao bila kuihusisha serikali, bila kumhusisha waziri. Wamekuwa wakifanya makosa, hawawezi kufanya wao marefari wakawa wao na wachezaji wakawa wao. Wao wakishakaa kwenye bodi wanajiamulia kima cha chini hiki, posho hii, basi wasema haya, tekeleza mhasibu. Mshahara wa mfyagizi wa ZRB mfano, mshahara wake wa kima cha chini wa mfyagizi serikalini huku ni sasa na mshahara labda mwenye digrii tena masters anaweza kufika mpaka 900,000. Ndio sasa tukashindwa kuzigusa hizo taasisi nyingine, tayari mishahara yao iko juu, tukizigusa tutafanyaje?
Amesema serikali imegundua kuna mambo mengi ya kuyafanyia kazi ikiwemo mishahara baada ya kukutana na baadhi ya bodi ya taasisi hizo zinazojitegemea. Nikiripoti Hassan Isa kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais.